Ni commandant force wa mouvement MRPDP. Leo siku hapa kama commandant force wa MRPDP tu. Niko modérateur, niko mobilisateur mwenye iko na mobiliser na kumodérer gisi tunaunda chaîne de commandement moja. Gisi wa commandant force wote wanakutanana, Ngoma Nzito Kalembe, James Nyerere na wengine wote, Omar na Mutaga, Ndoru Kumeta, Kashumba, sie wote tunaunda chaîne de commandement moja. Na ile chaîne de commandement iko na porte parole, ndio watasema neno yeta sikilika ulimwengu mzima. Gisi leo tunajiréunir tunakuwa kitu kimoya Uvira. Faiblesse ya ba généraux, faiblesse ya bazalendo ni ile Uvira walikuwa wanatukamata tuko kitu kimoya, lakini leo tuko kitu hiki kimoya, tuko réunis na mimi nasimama pale comme mtu mwenye atakuwa na mobiliser, comme mtu mwenye atakuwa na modérer hii chaîne de commandement. Coalition force spéciale ya wazalendo iendelee na isonge mbele. Kazi ya force spéciale ya wazalendo ni kupiga tu adui, ni umoja wa maforce zote za wazalendo ambayo tumemteua, ambaye atakuwa chef wa unité ya opération, chef wa commandement, chef d'état major wetu sisi Ngoma Nzito Kalembe Delphin wa mvuma ya Fabebe Biloze Bishambuke anasimama pale, anachapeauter, haiko coordination hapana, anachapeauter chaîne de commandement moya ya wazalendo wote wenye wanajiréunir kwa umoja. Leo mouvement ni tofauti tofauti, ni 25 mouvements, yeye anajiréunir na chagula kama leo inakuwa force moya. Kwa hiyo porte parole wa chaîne de commandement yetu atasema neno ambayo leo tumeteua kwa umoja ya mwezi wa pili 2026 ndio tumekutanana hapa Kiliba na Runingu Kufro ili tumobiliser kitu hiki kimoja. Wale ambao watasema Kiliba wameorganiser coordination, hapana, haiko coordination, ni chaîne moya de commandement yenye tunachagula mtu mmoja mwata isimamia, mwenye atakuwa na pana ordre ni Delphin Kalembe Ngoma Nzito.
Commandant Force. Hii ni coalition des forces spéciales d'opération de Wazalendo ambayo imepangwa leo hapa Runingu na imepangwa kwa ajili ya opération ambayo tumeiamener na kuifuatilia katika route numéro 5 na kufuatilia adui na kumrudisha nyuma. Vijana wazalendo tumeketi chini na kumchagua kiongozi ambaye atakayetuongoza kwa hii coalition ni General Delphin Kalembe Ngoma Nzito, na tumemchagua G3 chargé des opérations Akili RK de Goma, tukamchagua observance wake, tumemchagua na Mutaga Omari, tukamchagua G3 wa kumfuatilia ni ndugu Rufa de Rufa, tukamchagua GD chargé des opérations Ndondi Kanini Patrick. Vile vile tumemchagua ambaye atakuwa GD Asego ni ndugu Daudi Ruhindukira. Tukamchagua wa kufuatilia watatu ni Meshake DRC. Hii imefanyika kwa niaba ya wazalendo ili kusukuma adui na kumrudisha nyuma. Merci mwako Mada Force.
Na Kongo yetu kadhalika, sehemu ambapo kumevamiwa tayari na adui, na kwa sasa tumeunda kundi ya wazalendo kama jinsi mlivyotoka kusikia. Na lengo letu kanuni ni kumrudisha adui nyuma na arudie mpaka kwake, kwa sababu kama tumevamiwa na jirani, lazima jirani tumrudishe kwake. Hatutakubali wala tufunge mikono yetu tuone tu jinsi adui ataendelea kutuvamia, itaomba tu tumrudishe na arudie kwake. Lengo letu kanuni ni hilo tu, na kwa ajili ya kutia usalama katika wananchi, ili wananchi wajisikie kwamba wako huru katika nchi yao na kila mtu aendelee kufanya kazi yake kama kawaida. Ile ndio lengo letu kanuni ambalo tunalo.
Ndio, wakati M23 ilikuwa bado haijaingia Uvira, mlikuwa na ushirikiano. Je, kipi ambacho mlikosa ambacho mmeona kwa hii muungano ambao umeanza ili kwamba msiwe tena ubaguzi na muwe kitu kimoja?
Kiukweli ndugu mtangazaji, nafikiria kwamba kabla adui hajaingia, najua kwamba kulikuwa utofauti wa mambo kati yetu sisi wenyewe pamoja na serikali, kwa sababu we mwenyewe unajua serikali jinsi ilikuwa inatumika, na hapa kwetu tulikuwa tumeshaingiliwa tayari na adui kabla sisi hatujajua, na ndio maana tumekuja kushtukia adui katuvamia. Lakini kwa sasa tumefanya ule umoja jinsi umesha toka kusikia.
Na ndio maana unaona tumeshajipanga vilivyo kwa ajili ya hayo mambo. Asante.
Nini imewavutia kwa Jenerali Ngoma Nzito ili aweze kuwaongoza?
Kiukweli tumevutiwa na Jenerali Ngoma Nzito kutokana na ushupavu, kwa sababu bado angali kijana jinsi tunavyotoka kuona, na tumemteua kama vile umoja jinsi tumeikaa tukamteua, tukaona kwamba anastahili kuwa kiongozi wa kutuongoza.
Kwa hiyo tutumainie nini sasa kwenu?
Kiukweli napenda kuambia wananchi wajisikie huru, na kwenye tunashimama waamini kwamba amani ipo na tutazidi kuwapatia amani ya kutosha tena ya kudumu. Asante.
Adui anajiongeza Sange, nyinyi mnapanga nini?
Kiukweli hiyo ni maneno ya kwao, adui kujiongeza Sange, na kama jinsi tumeshatoka kuona na sisi tumeongezewa hivi, tumefanya umoja, hakuna nguvu yoyote ile inayozidia umoja. Na kwa sasa nakwambia kwamba adui iko nakimbia, tuko na wateka nyara, tuko tunawapokea ambao wanatoka kwa adui. Anasema mimi nimejisalimisha, au kama unataka nikuonesha ambao wamejisalimisha tayari, tuko nao na tunajua ukweli wao.
Ushirikiano gani wa wazalendo na FARDC?
Kiukweli tunamshukuru Rais Felix Tshisekedi kwa sababu amejaribu sana kufanya diplomasia, na tunajitahidi sana tena sana kuungana na serikali kama jinsi tumetoka kusema, ili tusaidizane, kwa sababu nchi ni ya kwetu, tunaifanya kama vile mama ambaye ametuzaa. Mtu kama hana nchi donc ule sio mtu, na mtu kama hana mama ule tayari ameshakuwa mwana mkiwa. Kiukweli najua kwamba sisi tuko hapa kwa ajili ya umoja na kuendelesha kutia amani katika nchi yetu ya Kongo.
Jenerali Ngoma Nzito, mbele ya vyombo vya habari, tuambie habari za Minembwe zikoje kwa sasa?
Okay, tunawashukuru wandugu watangazaji. Mimi ndiye Delfe Kalembe Ngoma Nzito. Kwa saa hizi niko hapa Kiliba. Nimekuja hapa kutoka Minembwe kuja saidiana na wenzetu kupambana na adui mwenyewe alikuwa alishadhibiti mji wetu wa Uvira. Wakati tulifika Mnene kama vile Makobola, tulikuta kabisa adui amepambana zaidi, lakini tulimpigilia kwa misumari mikubwa na adui akarudi nyuma. Wakati alirudi nyuma, tulipoingia hapa Uvira tukakuta tuko ukiwa na kila mtu yuko vyake. Ndio sasa tukafanya coalition kama vile wa Commander Force ili tupigane na adui, kwa maana hapa Uvira ndiyo kwetu. Tunafaa tupambane na adui hata aje na nguvu za namna gani, tunajua kama tutampiga na tutamrudisha nyuma. Habari ya Minembwe. Habari za Minembwe, Point Zero Rusanguku iko mikononi mwetu FARDC na Wazalendo. Kalingi Mutunda iko mikononi mwetu FARDC na Wazalendo. Nani Rugezi adui angali pale kwenye mashitingi za kwake, adui angali anadhibiti. Kakenge adui iko upande moja na sisi tuko wengine upande, lakini Minembwe hatuyadhibiti bado.
Ndio, leo umechaguliwa kuwa kinara wa wazalendo katika mapambano ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wa diaspora wasubirie nini kutoka kwako kama vile Ngoma Nzito tunayemjua toka zamani?
Wa diaspora wote wasubirie kitakachofanyika, kwa maana tutapiga kwanza surprise, tuangalie nguvu za adui ni nini na sisi za kwetu zitakuwaje. Ndio maana tutawaambia kitakachotokea.
Kwa hiyo nini kama vile ujumbe kwa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Ujumbe kwa rais wa DRC yetu, tunamshukuru kwanza, tunamshukuru zaidi kwa mambo anayotufanyia. Ametupa waskari wenye kuwa na nguvu kama vile Waibu, hakika ni maskari tena wenye roho ngumu. Na yule kijana yoyote wa hapa Uvira atakayesikia mambo haya na gisi adui iko na kuja, inafaa tujiunge pamoja. Rais wetu ajue kama nchi yetu wazalendo tumesimama, kwa maana yeye peke kama vile president wetu alisema wazi, peuple d'abord, ndio gisi alisema, na sisi wakongomani wote ujumla tupiganie kwanza wa baba wa mama na watoto zetu na mali zetu na nchi yetu.
Ndio, kuna wazalendo wanalewa hadharani na wanapiga risasi kiolela. Nini kama vile ujumbe unakuja nao kwa kuwashauri?
Kushauria walevi, kuna watu wenyewe walikuwa walevi tangu awali, walikuja ingia muhibi ni walevi. Kurudisha mtu ulevi, ulevi ni kama vile ugonjwa. Mtu akigonjwa mpaka mtunze zaidi. Nao tungali tutawafunza zaidi, wataenda wanapumua polepole kwa ulevi.
Tunakushukuru.
Asante.
Kwa majina naitwa Huruma Sadiki Langa Bango, mimi ni komanda force.
Ndio, General Langa Bango, tuambie leo tumekutafuta ili kujua hali ya milimani iko namna gani.
Kikweli mimi nimeshuka pale jana kwa kuja ona viongozi wenzangu kama vile kiongozi wetu Delphin Kalembe Ngoma Nzito kwa kuja muona ili kumpatia rapport kufuatana na kazi tuko nayo. Nimeshuka pale jana, nimefika usiku kule juu, tumepigana kule kikweli na adui, lakini kwa leo vraiment adui amepumzika kwanza sehemu fulani na sisi tuko zingine sehemu fulani.
Sehemu gani sasa ambao umetoka na ulikuwa unaendesha operation sehemu gani?
Kikweli mimi nilikuwa Mitamba pale kutoka Kirungu unapanda Biziba, Biziba unafika Buhonde, hapo ndio kwenye sisi tuko na adui iko mbele yetu Mitamba.
Na kwa sasa hali iko namna gani maeneo hayo?
Kama eneo wale ni wasiwasi tu, siwezi niseme kama adui alishatoka, lakini adui angali pale.
Wapi mna control kwa sasa?
Sisi tumeangalia ile eneo yote ya Buhonde, lakini Mitamba pale Gongwa, pale fasi wanaita Warenge, ule ni adui.
Kwa hiyo sasa mnapanga kumtoa pale sehemu siku gani?
Siwezi onyesha siku sababu kwa adui asipite najua sehemu fulani wala siku fulani ambazo tumeisha panga, lakini hivi nimeonana na uongozi, najua adui siku kwa siku mtasikia milio ya risasi.
Je, ni kweli mna nguvu ya kumuondoa adui mahali alipo?
Tuna nguvu sababu mnanijua mimi mwenyewe General Ndabango, najua Sukula na mimi najua kuwafuata kabisa.
Ndio, kwa sasa umetoa coordination. Coordination ni ya kijeshi au ni ya inaongoza kiraia?
Inaongoza kijeshi sababu ni ya operation tu. Ndio.
Kwa hiyo ujumbe gani sasa unapatia wakongomani wote kwa ujumla na wengine wazalendo?
Wazalendo, nitaanza kwanza kwa wenzangu wazalendo na washauri kwanza tuachane ile masasi ovyo ovyo na kulewa ovyo ovyo. Na tuwe kwanza kila mtu ajue mwenzake ili tukue kwanza imara. Na nyuma ya pale raia yote iwe na amani, tutawagomboa na tutapiganisha adui na adui atakimbia.
Abali batulie twaingire Botukulako baipanga nga bagenda tuingana. Ano tugabe babanguka n'ebitumbi. Kulya mitigo jo tukola tubakola ma. Ino ne bitu. Mwero mukiri mutubona. Abantu bahumurike kubabala sama yabo babona. Karibia kuja. Wote madala karibu kuja. Ala nyame mwabanga abantu bamana. Ezo bali imazi. Ezo bali yakizimanga. Muli mu mahanga ilira.
Kuprepare yumo ndukigalika bange nagwete bajetu baba yangu ataumuda
Tunaomba muda mrefu.
alomba muda.
Basoda baba hawa.